Naam, salamu alaikum warahmatullahi tahara wabarakatu. Tumshukuru Muumba mbingu na ardhi na mwenye kuumba vyote vilivyopo duniani, yule anayeweza kutupa pumzi katika siku na katika maisha yetu haya, yule anayeweza kutupa nguvu, anayeweza kutuwezesha kuendelea na kazi zetu na mipangilio yetu ya kidunia, yule ambaye hana uwezo wa kutuongoza katika lililo jema na akatukataza katika yale yaliyo mabaya, lakini yule yule anayeweza kuzipanga riziki zetu na kuweza kutuletea neema katika maisha yetu. Leo hii tunaungana tena katika mwendelezo wa masomo kupitia hii YouTube ya Dr. Abdukarim anayeweza kukufundisha masomo ya tiba za asili na tiba mbadala. Njoo Instagram ni follow kwa jina la Dr. Abdukarim, lakini bila kusahau kule Facebook Dr. Abdukarim Tiba Asili, bila kusahau kule Telegram na Himo utanipata kwa 06 26 81 88 81. Lakini kule WhatsApp utanipata kwa 07 53 88 16 33. Nipigie katika simu ya kawaida pia kwa hiyo hiyo namba 07 53 88 16 33. Gongo la Mboto ndiko tunakopatikana, karibu na shule za St. Thomas. Ukifika ulizia Dr. Abdukarim au Duka la Tiba za Asili utaonyeshwa. Tupate faida ya mayai katika tiba. Kwanza moja kwa moja tunaenda kujifunza hili somo la yai. Ukipata yai visa ambalo wengi wanatumia katika ubaya, ukapata yai visa ukaliandika jina la huyo mtu unayemhitaji, ama mtu kakufanyia baya ama ambalo sio zuri, ukaliandika majina yake kwa kulizungushia, kisha ukasoma Alam Nashra mara 7, lile yai ukalitia katika moto na ukaweka tofaa jini, pia ukaweka ubani mashtaka, pia ukaweka chumvi ya mawe, basi unaenda kumlipua kulingana na jinsi ulivyolinuia ubaya ambao kakufanyia. Lakini kama ni mwizi pia unamuumiza roho. Lakini vile vile yai hili linatibu kikohozi. Ukapata yai ambalo ni zima, ambalo sio yai visa, ukalikoroga ukachanganya na chumvi kidogo, ukanywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, hii itaenda kutibu maradhi yote mwilini pamoja na kikohozi kikiwemo.